Kwanza kabisa majina yangu naitwa Bernard Sulemani Bwakitari, na kwa kazi nilionayo ni mchungaji wa kanisa la Church of God Seventh Day. Na tumechukua nafasi hii kukuiteni katika mkutano mfupi kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi wa ndani ya chama. Na sisi kama wadau, na sisi kama wasikilizaji, na sisi kama watoa maoni, tumeona ni vema tuje tutoe maoni yetu kuelekea uchaguzi mkuu wa chama ambao utafanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza huu. Maoni yetu kama wanachama na wadau wa demokrasia katika taifa hili, hususani katika mji wa Bunda. Kwanza tunashukuru kwa sababu ya Mheshimiwa Mbowe ambaye sisi tumemwamini na tumekuwa naye tangu tukiwa vijana wadogo, na sasa tunahesabiwa kwamba ni watu wazima. Ameendesha harakati za kupigania uhuru wa taifa hili, ameendesha harakati za kutafuta katiba mpya, ameendesha harakati za hakika kwa ajili ya kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo nafasi hiyo ameifanya vizuri sana, na ameamsha chama, amekijenga chama katika nchi nzima. Hakuna asiyejua hilo kwamba Mheshimiwa Mbowe amefanya jambo la maana. Lakini sasa wakati umefika, kwa sababu amekuwa kiongozi mwandamizi wa chama na ameweza kuwajenga watu wengi sana katika chama. Tunawaona wakina Heche, tunawaona wakina Tundu Lissu na wengine wengi tunaowajua, wakina Godbless Lema, hao wote amewajenga. Sasa imefika wakati sisi kama wananchi na sisi kama wanachama halisi tumwambie sasa apumzike, awaachie wanachama wengine waweze kuongoza chama. Tuna maana gani tunaposema apumzike? Hatumaanishi kwamba Mbowe amechoka, hatumaanishi kwamba uwezo wa kufikiri na kufanya kazi haupo. Tunaweza tukasema kwamba anao uwezo, lakini kulingana na hali ya chama jinsi ilivyo na namna ambavyo mwitikio wa chama ulivyokwenda chini, tunamuomba sasa na tunamtaka sasa apumzike, ili kwa nafasi hii tunapotoa tamko hili sasa kuelekea uchaguzi mkuu wa chama, tunatoa maoni yetu ya moja kwa moja kwamba tunamuhitaji Tundu Lissu na tunamuhitaji John Heche kama makamu wake kwa ajili ya kuendeleza hiki chama. Na sisi tunaungana na kanda mbalimbali, tunaungana na watu wa Karatu, tunaungana na watu wa Shinyanga, tunaungana na watu wa Mbeya mjini, tunaungana na wengine hata Tarime vijijini, Tarime mjini wameweza kutoa tamko kwamba wanamhitaji Tundu Lissu kwa wakati huu. Kwa hiyo katika kuelekea uchaguzi huu, tukiwa hapa kama viongozi na kama wadau wa demokrasia na kama watu ambao tunatafuta kuona taifa letu linaenda katika msingi mzuri wa haki, tunamuona Tundu Lissu kama mtu anayesimamia haki katika taifa hili. Kwa hiyo kabla hatujamweka kwenye nafasi zingine, kwanza tunamuweka katika kusimamia chama. Tunajua Tundu Lissu amegombea urais, na kama tumemwamini katika kugombea urais, inawezekana vipi leo tuseme Tundu Lissu hawezi kuongoza chama? Ni kitu ambacho hakiingili akilini, kwa sababu kama ameweza kuaminiwa kuchukua taifa ili aongoze mapambano ya nchi, inawezaje kuwa si vema kuongoza chama ambacho ni sehemu ya watu na taifa ni sehemu ya watu wengi, na rasilimali zake tulimwamini tukampa, na hata kama sio kushindwa, leo tungemuona Tundu Lissu anaongoza nchi. Kwa hiyo sisi tunaamini moja kwa moja kwamba Tundu Lissu ana uwezo wa kuongoza chama. Tundu Lissu ni mwenye haki, anasimamia haki, na sera zake zimedhihirisha wazi kwamba huyu ni mtu mashuhuri, ni mtu ambaye anajali watu wa chini. Na kwa msingi huo ametazamaisha kabisa kwamba atakapokuwa amekamata uongozi wa chama atashuka mpaka chini, Leo tukiwa hapa, unaona wananchi hawa tumeweza kujikamata kamata ili angalau tuite vyombo vya habari ili tutoe maoni yetu. Ni kwa sababu chama huku kimeachwa kikielea. Kimeacha kikielea kwa sababu si kwamba kiongozi hakuwa imara Mbowe, lakini ni kwa sababu tu mbinu na uwezo wa kukipeleka chama umekwenda chini. Na kama uwezo na mbinu ya kuongoza chama umeenda chini, basi tuna damu changa, tuna damu mpya ambazo zinaweza zikasimamia hiki chama na kikasonga mbele. Rai yangu kwa wajumbe wanaokwenda kupiga kura, ninawaomba wasikosee kumchagua Tundu Lissu. Na naomba nitoe kwa maoni yangu kwamba ikiwa Tundu Lissu hataweza kuchaguliwa, maana hili swali limeulizwa na watu wengi kwamba itakuwaje itakuwaje, lakini nataka nitoe maoni yangu kwamba ikiwa Tundu Lissu hataweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa chama, tutasubiri maoni yake, aidha abaki kwenye chama au aondoke kwenye chama. Na ikiwa ataondoka kwenye chama, na kwa kuwa tumeshaamini msimamo wake na tumeshaona ni mtu anayesimamia haki, popote pale atakapoelekea Tundu Lissu, nadhani tutaungana naye kwa sababu tunaamini anasimamia haki. Hivi vyama ni daraja la kutuvusha kuelekea katika haki, na chama chochote kinaweza kutuvusha. Na ili chama kituvushe, tunahitaji watu wanaoweza kusimamia haki, tunahitaji watu waadilifu, tunahitaji watu waaminifu, tunahitaji watu ambao wana misimamo ya kuweza kuamua mambo na kuyatatua.